Bana, unajua moja kati ya sifa ambazo Diamond Platnumz mara nyingi sana huwa anapewa ni mwanaume ambaye anajali sana familia yake. Kiukweli ukiona watoto wa Diamond Platnumz wamekuja hapa Bongo, kwa mfano watoto wa Zari au mtoto wa Tanasha Donna akija hapa Tanzania, unaona jinsi ambavyo Diamond Platnumz anakuwa busy kabisa na anaonesha kujali vizuri kabisa watoto wake. Ndio maana watu wengi wanasema kwamba Diamond Platnumz utampa sifa zote mbaya, lakini ikija kwenye swala zima la malezi kwa watoto wake, hilo ni jambo ambalo Diamond Platnumz siku zote anatufurahisha na wala hajawahi kufeli. Sasa bana, kuna kitu ambacho bado kinaleta maswali mengi sana kwa mashabiki, na jambo hili ni namna ambavyo hata siku moja tujai kuona Diamond Platnumz akiwa na moment nzuri kabisa na mtoto wa Hamisa Mobetto. Zamani kidogo alikuwa anajitahidi kuona naye, lakini kuanzia 2022 pale msanii Diamond Platnumz amekata kabisa mguu na hajataka kabisa kuonana na mtoto wa Hamisa Mobetto, japokuwa ndo mtoto pekee ambaye anasemekana wa Diamond Platnumz na anaishi hapa Tanzania. Sasa bana, kuna hii hapa video Aziz Ki ametuonesha wanaume kweli kweli hapa, na anamuonesha Diamond Platnumz jinsi ya kuishi na mtoto wake. Aziz Ki pengine anampatia mtoto huyu upendo ambao upendo huo hajawahi kuupata kutoka kwa babake mzazi ambaye ni Diamond Platnumz. Kuna hii hapa video inamuonesha Aziz Ki akiwa na Dylan hapa, mtoto wa Hamisa, na utaona jinsi ambavyo Azizi anajitahidi kumuonyesha mtoto huyu upendo mzuri kabisa, na watu wengi wanamsifia sana Aziz Ki, wanasema hapa Diamond Platnumz itabidi ajifunze kitu kutoka kwa Aziz Ki. Kama Aziz Ki anamjali mtoto huyu ambaye si damu yake, inakuwaje Diamond Platnumz damu yake kabisa na hataki kuwa karibu nayo? Kiukweli hili ni funzo kwa Aziz Ki, na pengine mtoto huyu ataweza kuwa na mapenzi makubwa na mapenzi ya dhati kabisa kwa Aziz Ki kuliko hata kwa babake mzazi ambaye ni Diamond Platnumz. Bana, hapo chini andika comment. Mtangazaji anaitwa Hansi, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari na story mbalimbali. Nikushukuru sana na uwe na siku njema.